Maadamu Yesu yuko, maadamu Yesu alikuja, mchana wa leo kuna uzima, kuna uzima, kuna uzima, una uzima. Roho uzima aje juu yako. Uzima wa Yesu ni tele, sio kidogo. Uzima wa Yesu ni wa kutosheleza. Uzima wa Yesu haupo katika dozi, haujagawanywa kama dozi. Wenyewe ukishuka juu yako unapokea uponyaji uliojitosheleza. Mchana wa leo Bwana anataka akupe uzima tele. Shetani anatoa ile kwamba hakika mtakufa, anamwambia hakika hamtakufa. Alipolipokea lile neno tayari uharibifu ukaingia. Yesu atusaidie. Uharibifu ukiingia kwa mtu mmoja unaweza kuleta madhara kwenye familia. Uharibifu uliingia kwa mwanamke. Leo hii tumekuwa na mwendelezo wa uharibifu mpaka sasa. Tumekuwa na mwendelezo wa uharibifu mpaka sasa. Shetani amekuja kuiba, amekuja kuchinja, amekuja kuvunja. Ila nataka mchana wa leo ujue kwamba anachoiba shetani ni lile neno ambalo ni mkataba ambao umefunga wewe na Mungu. Daudi aliliweka neno la Mungu moyoni mwake asimtende Mungu dhambi. Lile neno, ile first appointment, ile siku Daudi anatiwa mafuta, kuna neno lilitoka kwenye kinywa cha nabii likatamka. Bwana Yesu asifiwe sana. Akipewa maelekezo yampasayo kutenda, nimekutoa kuchunga kondoo, si ndio? Ninakuleta huku kwa ajili ya taifa langu. Lile neno ndilo alilopewa. Ule ndio mkataba wa Daudi wake ambao alipewa na Mungu. Moto, na washa moto, haya mtoke, mtoke, toka kwa jina la Yesu, fungua kinywa, ondoke. Achia maisha yake. Haya mwachie. Achia maisha yake. Achia maisha yake. Achia familia yake. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ewe roho unayenguruma kama simba, yuko Yesu wa kabila la Simba. Kila aina kifungo kinaondoka katika jina la Yesu. Ninateketeza, ninaunguza kwa moto. Haya, ninaruhusu moto wa Bwana ukuwakie, moto wa Bwana wake juu yako katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu ninakupiga kutokea utosi mpaka kwenye mguu. Haya, pigika, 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 kuanzia utosi mpaka kwenye mguu. Pigika, pigika,